Hii ni Habari Kwanza.
Mufindi hoye! Ihalimba hoye! Nanundwe hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mufindi, Mheshimiwa Mgina, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ihalimba, mtendaji wa kata ya Ihalimba, mtendaji wa kijiji cha Nundwe, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, viongozi wa chama kata, viongozi wa chama tawi la Nundwe, viongozi, mabalozi, wazee wangu ambao mpo hapa, lakini na ndugu yangu kutoka PCT kwa maana ya kampuni ya Pareto Tanzania, kaka zangu, wadogo zangu na watoto wangu nimewaona hapa. Siku hizi tuna salamu yetu maarufu sana ambayo rais wetu ametuambia tusalimiane, na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na kwenye changamoto mtendaji amesema moja ya vitu ambavyo nilikuwa nataka sana kuhakikisha angalau kama nilivyosema tunamtoa mama ndoo kichwani, nilikuwa sasa naanza kupata maji ya bomba nyumbani, sio kwenda pale ukapamba alafu ujitwishe. Tumesema tunataka kumtoa mama ndoo kichwani, maanake bomba iwe hapa, anachota anaingiza ndani, au bomba liko ndani kwenye, kama umeweka miundombinu yako vizuri. Tayari hili swala nilikuwa nimeongea na viongozi kuhusu pale kituo shikizi. Naomba niseme pale tumeshakubaliana na wenzetu Water for Africa, katika siku mbili tatu hizi, katika wiki inayokuja watakuja kupima pale, watuchimbie kisima kikubwa. Nimesema makusudi ili tuanze kukimarisha kile, kwa sababu huku Mungu jalia fedha hizi zikitoka katika mwaka ujao tutakuwa hatusemi maji tena, kwa sababu maji ya bomba yatakuwepo, hata hapo yanaweza kufika, lakini kwa sababu tena ni kipya, tunataka tuchimbe kisima pale cha kutosha na majirani pale watapata. Lakini nimeona umesema hapa ofisi ya serikali, lakini tuanze kwanza pale kwa sababu ya umuhimu wake. Maji haya, mradi mkubwa unaokuja wa bilioni 25 ambao utachukua kata tatu, Ihalimba, Ifwagi, Ikongosi, utatosheleza maji watu wote. Ni wewe tu nguvu yako kuvuta kutoka kwenye bomba kubwa kuingiza kwako. Kwenye sekta ya umeme, ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita kama mlivyoona ni kuhakikisha miundombinu kama nilivyosema kwenye barabara, kwenye umeme, maanake ndio miundombinu ya wezeshi ya uchumi. Tunapoongelea viwanda, huwezi kuwa na viwanda bila miundombinu wezeshi ya barabara, ya umeme, lakini na maji pia. Tanzania sasa tulikuwa tumebakia kama na vijiji 3,000 na kitu. Sisi katika jimbo letu la Mufindi Kaskazini tuna vijiji viwili vilivyobakia kuingiza umeme. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa hawezi kushukuru. Nimefuatilia kwanza kuhakikisha vijiji vilivyobakia vinapata, na ndio tumesema lengo ni kuhakikisha nchi nzima vijiji vyote vipate umeme. Baada ya hapo, hatua inayofuata sasa ni kuendelea, tunasema ile jazilizi kwamba vitongoji vyote vipate. Lakini la kwanza ilikuwa kila kijiji, na katika kila kijiji walikuwa wanatoa nguzo 20. Obvious, ni wazi kabisa haziwezi kutosheleza watu wote, lakini tulitaka kila kijiji kipate umeme. Lakini baada ya hapo sasa hata wenzetu kuna kata zingine, ndugu zangu, kuna majimbo mengine Kata mzima hakuna umeme, sio kijiji au sio kitongoji, kata nzima hakuna umeme. Kwa hiyo na sisi lazima tuwe na huruma na wenzetu wapate. Baada ya hapo awamu inayokuja na sisi tutaendelea sasa kuongeza kuanzia bajeti ya mwakani, naamini tutaendelea kuongeza kwenye vitongoji vingine. Vijiji vyetu viwili vilivyobakia mwaka huu vitapata umeme kwa maana kupata nguzo zile 20, lakini baadaye tutaendelea kuongeza maeneo mengine.
Hii ni Habari Kwanza.